Rais wa Next Level Music, yeye ni kama ameamua kujimegea kafungu chake kwenye muziki wa Bongo Flava, na kifungu hicho kinamfanya aonekane unique kutokana na kwamba amekuwa ni mzee wa maremix, lakini akipita na remix, remix inaondoka kuliko ngoma halisi. Na kwa hivi sasa tunavyoongea, Rayvanny yeye ameachia remix ya ngoma hit song ya Singeli kutoka kwa mzee wa Bwax akimshirikisha D Voice. Sasa amepita na kipande chake hapo, namna ambapo mashabiki wengi wamempongeza creativity iliyofanyika humo ndani. Ukiangalia location imetumika tu Uswahilini na ni location zimetumika chache tu, lakini kitu amekifanya kuwa kikubwa mno. Sasa kwenye ngoma hiyo ya Ganda, tayari kuna wanamuziki washafanya remix akiwepo Whozu pamoja na Jinako. We unadhani kwamba kati ya hao watatu nani kabaloza zaidi? Na je, Rayvanny kwa upande wa remix unaona kashavuka huko au kuna namna, kuna mwanamuziki mwingine wa Bongo Flava anaweza kumpiku kwenye issue za remix? Let me know kupitia comment. It is what it is. Mimi ni Best Benny. Cheers.